Yangu ambayo ni socket ya taa moja, lakini hii socket inatumia switch mbili. Hizi switch zinashabiana, unaweza ukawasha huku ukazimia huku, unaweza ukazimia huku ukawasha huku. Na hii socket yangu
Tuone, fanya fanya demo.
naweza nikawasha huku nikazimia huku, naweza nikawasha huku nikazimia huku.
Kwa nini?
Zinashabiana. Hii socket yetu imeunganikana pamoja na kengele. Hii kengele kwa mfano nimetoka hivi, nimetoka kazini, asilimia nyingi wale wenye mageti huwa tunazitumia hizi. Nimetoka kazini nataka nitoe ujumbe kwamba nimefika, nipo mlangoni nahitaji kufunguliwa. Tunaondoa usumbufu zaidi pale kwenye kugonga goti, maanake kwenye kugonga geti tunapunguza usumbufu zaidi. Mtu yupo ndani, unaweza ukagonga geti asikusikie, maanake wengine wanaweza wakawa wanasikiliza muziki, lakini kengele ni inakupa urahisi zaidi kwa sababu ina mlio mkubwa sana kwenye kutoa sauti. Kwa mfano nipo zangu getini, nimetoka kazini au nimetoka tu kwenye matembezi, nataka nije nifunguliwe mlango, nitagonga kengele, kule ndani watapata taarifa kwamba kuna mtu yupo nje anahitaji kufanyaje, anahitaji kufunguliwa. Nikiingia ndani, nimetoka kazini, nimechoka. Hii taa ni taa moja lakini zina switch mbili. Switch moja ni shughuli nimeweka mlangoni, nyingine nimeiweka kitandani. Maanake ninapolala nimeiweka hapa switch. Ninapoingia mlangoni nitawasha, nitajiandaa, nikishamaliza kujiandaa nitaenda kuzimia wapi? Nitaenda kuzimia kitandani, kwa sababu wengine hatupendi kulala na taa. Kwa hiyo nashukuruni sana, lakini kikubwa zaidi kama kuna mtu anahitaji kutengenezewa kazi yake, tupo tayari muda wowote kusaidia.
Hongereni sana. Hongereni sana. Swala la umeme ni mtambuka na soko lipo. Kwa hiyo jifunzeni kwa bidii, na sio tu kujifunza hivi. Sasa hivi teknolojia imekuwa sana, imekuwa sana sana sana. Yaani hii socket unaoizungumzia hapa, unaweza ukawasha umeme wewe ukiwa hata sehemu nyingine. Kwa kutumia siku hizi wameunganisha hata kwa kutumia simu unaweza ukawasha umeme, au ukaingia kwa wale wavivu sana, maana hizi ni zote zinaleta uvivu, sawa. Unaweza ukawasha kwa kupiga makofi. Tukipiga makofi, ukipiga mara moja umeme umewaka, ukipiga mara mbili umeme unazima, au uongo? Ziko hizo program. Kwa hiyo teknolojia inabadilika, inabadilika. Kwa hiyo hii ni basic mnajifunza, lakini na nyie mtumie wasaa wenu na hii vitu mfanye kwa kupenda, ili kujifunza program nyingine nyingi ambazo zitaufanya sasa ukimfungia mteja uongeze thamani na ushindani. Sawa, nasema ukiwa ofisini kwako umechelewa kufika nyumbani, taa za nje ziwake, au taa za nje ziwake zenyewe, au mtu akipita taa inawaka. Unaona? Kwa kuna vitu vingi ambavyo mnatakiwa mjifunze, kwa sababu dunia ina teknolojia inabadilika. Lakini tunawashukuru sana kwa kazi mnazozifanya, na kama nilivyotangulia kusema, hawa watoto wote ni wateja sasa wa maendeleo ya jamii, Mwanaishamba, maendeleo ya jamii. Yaani hawa ndio mnatakiwa kufanya nao kazi. Wakigraduate mje mwape elimu ya namna gani ya kupata mikopo ya 10% ya kujiunga kwenye vikundi, ili sasa wasirudi tena mtaani wakaanza kuhangaika kupata mikopo. Kwa hiyo viongozi wao waratibu, mmesikia huo ujumbe. Sasa nyinyi ndio kazi yao kuwasimamia. Bwana, tumesha graduate watoto kiasi fulani, mnawasiliana ili mfanye kazi kwa pamoja, muhakikishe hao watoto wanapata msaada wa kuendelezwa.
Pekee kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru sana kwa kutuweka hata sisi wanawake pia tumewekwa kipaumbele, kwa maana tunaangalia asilimia nyingi sana wanawake tunadharaulika kwenye kazi kama hizi, hatuwezi tukafanya, lakini na nyie pia leo mashahidi mmetuona tunapiga kazi na tunaendelea kupiga kazi. Tunasema asante sana kwa Mama Samia.
Nikutoe wasiwasi. Halmashauri zetu Momba na Tunduma zina mainjinia wanawake wa umeme wa nini.
Tena wa umeme.
Kwa sasa hivi kila kazi inafanywa, ni wewe tu mwenyewe ujiangushe, lakini kila kazi inafanywa, hakuna kazi. TANESCO kuna mainjinia wengi tu na mafundi wa wanawake. Kwa hiyo wanawake mnaweza na tena mnafanya kwa uaminifu. Salamu za kwa Mama Samia zimefika na tunahakikisha yale matakwa yake au Matamanio yake ya kuona watoto wa kike wanaendelezwa kwa kasi inafikiwa kupitia programu hizi kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo kama UNICEF kupitia mpango wao wa IPOSA.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.